Jambo ambalo nataka kuzungumza sasa kwa kina kidogo ni swala la uvuvi. Nimeona serikali imetenga fedha kwenye uvuvi, na mimi nataka kusema kwamba mpaka leo bado hatujatumia vizuri uwepo wa Ziwa Victoria, hatujatumia vizuri uwepo wa bahari. Nilikuwa naangalia takwimu za wizara, nikaangalia trend ya export ya Nile Perch. Ukiangalia kwenye latest report, pamoja na ukubwa wa ziwa tulionalo, tulipata dola 132,000 ambazo ni takriban bilioni za Kitanzania kama bilioni 300. Jirani yetu ambaye anamiliki asilimia 7 mpaka 9 alipata karibu bilioni 400 500. Maana yake hatujatumia vizuri. Lakini baharini huku hali ni mbaya zaidi. Pamoja na ukubwa wa territorio na maji tulionao yote yale, tuliuza nje thamani ya fedha zisizozidi dola 40,000 na serikali ikapata kodi ya dola milioni 62. Na hizi ni taarifa latest za kutoka wizara yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naangalia hapa shida iko wapi. La kwanza, shida ni hatujafanya uwekezaji wa kutosha. Ni kweli waziri amesema tunatenga fedha kwa ajili ya kujenga meli baharini. Lakini mheshimiwa, it's very scientific kwamba meli ile yenyewe tu peke yake haitaweza kutuongezea haya mapato. Kwa sababu meli ambazo zinaweza kutuongezea mapato ni meli ambazo lazima ndani ya muundo wa meli yenyewe mle ndani iwe na mifumo ya kufanya processing, iweze kufanya packing, iweze kufreeze, iweze mle ndani unapovua samaki unapata bycatch nyingi, uwe na mfumo wa kutoa zile bycatches, lakini na linki ya masoko. Sasa naangalia serikali inataka kufanya hiyo biashara, itaweza? Tutaweza kweli kubridge hii gap tunayoifikiria? Huko nyuma tulikuwa na Tafico, na mimi wakati nasoma fisheries ilikuwepo Tafico na nilifanya field Tafico. Kwa nini ilikufa? Ilikufa kwa sababu serikali ilifikiri ikiwa na meli yake inaweza ikafanikisha kupata mapato ya uvuvi baharini. Lakini ni jambo jingine kabisa. Meli sisi tunge invest kwenye kuhakikisha kwamba tunapata teknolojia latest na tukawawezesha Watanzania ambao wanavua samaki Ziwa Victoria, baharini, kuwa na teknolojia latest, wakaweza kuvua, kuhifadhi, kuprocess na kutafuta masoko. Alizungumza mtu mmoja hapa juzi, kuanzia Tanga mpaka Mtwara hamna kiwanda cha samaki. Ukitengeneza meli za bilioni 40, ukanasa samaki kule tani 60, utauza raw, utapeleka soko la Kariakoo, utazipeleka wapi ili ziweze kutransform fikra za kufikiri tutapata fedha za kigeni? Kwa sababu lazima uwe na hivi viwanda, na viwanda havijengwi na serikali. Tuwe na kiwanda kikubwa kinachoweza kuprocess samaki, wanaweza kutafuta masoko nje, na masoko ya samaki ni very competitive. Yaani sisi tu kwenye Nile Perch tunapambana na Kenya, Uganda na Tanzania, lakini always Tanzania bei yetu ya samaki ni ndogo kuliko hizi nchi zingine. Sasa lazima tufikirie kuinvest peke yake na haya mameli makubwa hakutatusababisha tuongeze mauzo ya nje, jambo ambalo nadhani ni la msingi sana kwenye fedha hii tunawekeza, kwamba lengo letu ni kuongeza mapato na kuongeza wigo wa budget. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.